Ali Senate ndio nyumba kubwa. Karibu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, tumpigie makofi na tumkaribishe. Asante, God bless you.
Bahati yako hukuenda hapo, Aaron. Mheshimiwa Rais, naibu wa rais, viongozi wengine pamoja na viongozi wetu wa dini na big up Elgeyo Marakwet Chamgei, Kikurenon Kimani Arap Ichung'wah. Mnajua mimi ni ndugu mkubwa kidogo wa Kipchumba Murkomen. Kwa hivyo nikiwa hapa mimi humwambia pia mimi ni mtu wa Embobut. So amiga. Na Mheshimiwa Rais, mimi nilitembea hapa sana wakati wa campaign na nakumbuka hata hiyo Economic Forum tulikuwa hapa kwa stadium, tulikuwa na naibu wa rais, na nilikuwa naambia naibu wa rais siku hiyo ya campaign, ukija Iten na utembee Iten wakati wa campaign, kama iko stress kidogo, kama mnaona huko mbele hakuna mwangaza, huko kwetu mlimani tulikuwa tukitembea Embu County, vile watu wanajitokeza tunajua tuko sawa. Kwa bonde la Ufa tukitembea Iten, watu wakimiminika kwa hii uwanja na hii town, tulikuwa tunajua tuko sawa. Kwa hivyo niwashukuru hata kwa ile support yote mlitupea wakati wa campaign. Na Mheshimiwa Rais, sababu mengi yamesemwa, mimi sitakuwa mwingi wa maneno. Bishop Kimengich ametuhubiria vizuri sana na akatuambia tukiitwa na Mwenyezi Mungu tusikize na tujue anatuambia nini. Na Bishop ukatukumbusha pia waanzishi wa taifa letu walituambia tupambane na mambo matatu. La kwanza kabisa, kitu nachukia sana inaitwa ujinga, kama hiyo ya kuiba ng'ombe ya watu na kuua watu sababu ya wizi ya ng'ombe. Hiyo ndio ujinga, na kutoenda shule. Wakatuambia tupambane na umaskini na nini ingine, na ugonjwa, na hizo tumepambana nazo, ndio hata mother and baby rais ametuzindulia leo, na nimesikia mama wa county anajipanga, na sababu ananisaidia bunge, akiongea vizuri huko Nairobi tutapangana, alafu mambo yako itakuwa sawa. Mheshimiwa Rais, Bishop pia